Kwa kazi gani mwanasheria humu ndani? Ina maana mnapanga mambo yenu wewe na kaka kwa ajili ya kunikamata mimi, si ndio? Lakini mbona mimi ni kawaida sana. Sichukulii tofauti. Si bora mngenikamata mapema sana. Hao mnamaanisha nini kukaa kimya?
Remi, mbona kama umelichukulia kwa ukubwa sana hilo swala? Mwanasheria ulomsikia nimemzungumzia ni kuhusiana na biashara zangu na wala sio vingine. Mbona umefikiria mbali sana kiasi hicho?
Tatiana, mimi sio mtoto mdogo. Hapa nilipo najielewa. Najua hiki kizuri hiki kibaya. Kwa hiyo usinifanye mimi ni mtoto kabisa.
Kuna jambo ulijui Remi. Sio kila mwanasheria kumkamata mtu. Kumbuka mimi na biashara. Kwa hiyo unavyomzungumzia huyo mwanasheria kwa ubaya kiasi hicho, unanikosea. Naomba usifikie hatua hiyo. Alafu mbona unakuwa na wasiwasi sana? Mbona si tumeshakusamea na kila kitu kipo sawa? Ingekuwa tujakusamea tayari muda mrefu ungekuwa ushakamatwa. Hebu kuwa muelewa basi.
Kwa ujinga wangu nilionao na uelewa nilionao, mwanasheria hawezi kusimamia nyumba. Umeelewa? Mwanasheria anasimamia kesi, na maana mimi ndo mwenye kesi ndani. Next time usifanye mimi mtoto mdogo.
Ani? Ani? Naina? Mbona hata uitiki na kuita muda mrefu?
Nilikuwepo jikoni.
Eh,
Nilikuwa naandaa ya mambo ya chakula.
au naandaa manjumati. Sasa mimi natoka kidogo, kuna jamaa naenda kuwaona kwanza, alafu nitarejea baadaye.
Babe, nilitarajia kwamba tutabaki wote alafu tena unaondoka. Unajua nyumbani hapa baba hayupo, niko peke yangu. Mimi bwana napenda niwe na wewe muda wote.
Uko sahihi hani, lakini hatuwezi kuwa na muda wa pamoja kila wakati. Kuna majukumu mengine yanapaswa kuyafanya. Ninachoenda kufanya huko ni issue ya kupata pesa. Si unajua maisha yetu hatuwezi kuendesha bila pesa.
Nalifahamu hilo, lakini unajua mimi napenda niwe nakaa na wewe muda wote.
Hata mimi pia napenda kukaa na wewe muda wote, lakini kwa sasa nahitaji utoe baraka ili niweze kwenda nikakutane nao, si ndio?
Sawa. Basi naomba uwe makini. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ufike salama, afu uweze kurudi salama.
Nashukuru sana, na mimi na muomba Mungu anilindie wewe ubaki salama.
Amina.
Asante, nakupenda wewe. Nikirudi nahitaji nikute chakula hicho kitamu ulichoniandalia.
Utakikuta mume wangu.
Utakula kabla yangu au utanisubiri?
Umeanza mambo yako.
Ha? Utanisubiri tuje tule wote?
Nitakusubiri.
Ah, we kula.
Remi, hivi unajua unachokiwaza kwenye akili yako hakipo sawa kabisa. Nadhani hapo ulipo unadhani kwamba mimi na Twizy tunaweza tukafanya kitu kibaya juu yako, lakini hatuna mipango hiyo. Hebu jaribu kutuamini.
Naelewa. Lakini kiakili ya kawaida tu, hata kama ukiwa wewe lazima ungefikiria vibaya. Kati ya mimi na wewe ndani, nani mtuhumiwa? Eti mwanasheria. Kwa mimi ndo nikamatwe, alafu nikae tu kimya. Ambacho hujakifahamu ni kitu kimoja tu. Mimi ninachokifanya kwa sasa kina umuhimu sana, na nafanya haya yote mradi kaka hawezi kuelewa nini namaanisha. Najua mengi nimefanya mabaya ambayo hayastahili hata kusameheka, lakini nahitaji yote afike mwisho kwa sasa.
Mimi nakuelewa Remi, alafu mimi nakuwazia vizuri tu. Laiti ungekuwa unajua ni jinsi gani ninavyokufikiria, wala usingezungumza hivyo.
Kuhusiana na mwanasheria, nishakwambia kwamba ipo kwa ajili ya biashara zangu tu na wala si vingine. Tafadhali usije ukafikiri kufanya chochote kibaya kile.
Laiti kama ukiwa unaniwazia mazuri, sidhani kama ungemzungumzia mwanasheria pale. Kwa akili yangu ya kawaida nachukulia tofauti sana. Kwa hiyo sijui utatumia njia gani kuniaminisha mimi nikaelewa.
Najua sio rahisi kuniamini, ila si hatuna mpango wa kukufunga wewe, wala kukamatisha kwa polisi, wala kwa mwanasheria. Nisikilize na uniamini. Kama unahitaji kuniamini kwa vitendo, nitakuonyesha, lakini sio kwa sasa.
Hata pia kwa upande wangu vile vile haujaelewa ninachokimaanisha kwa sasa, lakini muda bado utaelewa.
Remi, tafadhali, uko uendako usije ukafanya kitu chochote kile kibaya, kwa sababu akili yako unaijua vizuri. Kwa naomba uwe makini uko uendako.
Usijali, nielewa ninachokifanya kwa sasa. Kwa hiyo tuliza akili yako chini, utaelewa.
Baby. Remi. Unajua salamu kwako ni mzigo mkubwa sana. Ina maana hujiona kama tumekaa hapa.
Akili yangu haiko sawa kwa sasa, ndio maana nipita hapa hata sijaona mtu yoyote, lakini samahani sana.
Unajua nini Remi? Yaani mimi siku hizi sikuelewi kabisa. Umekuwa ni mtu wa kutoka na kuingia, unatoka na kuingia. Yaani sielewi movement zako, unafanya kitu gani huko nje. Kwa nini hutaki kutulia? Una ajenda gani huko unafanya?
Hakuna shida yote kaka, ni hofu yako tu. Kama uko kuna shida yote mbona ningekwambia?
Hauko sawa. Kwa hiyo kutokuwa sawa ndio kuna kufanya unakuwa unatoka unaingia. Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Usije ukaleta majanga mengine. Fanya yote, lakini usije ukaleta matatizo hapa ndani. Tunaelewana?
Basi sawa, nitafanya hivyo. Na pia samahani kwa kupita bila kuaga au bila kutoa salamu pia.
Sawa.
Shema za asubuhi.
Mimi niko poa tu Remi, sijui wewe.
Basi sawa, mimi wacha nikuache. Naelekea huko mtaani.
Sawa. Safari njema. Mai. Hivi unajua kama mimi simuelewi kabisa Remi. Mimi nahisi huyu kuna kitu anakifanya huko nje. Na iko kitu inaonekana sio cha kawaida. Kwa sababu amekuwa anatengeneza movement nyingi sana. Mara anaingia, anatoka. Lakini hata nikimwangalia kisaikolojia anaonekana hayuko sawa. Kuna kitu atakuwa anafanya.
Jaribu kumuelewa. Afu isitoshe, Remi ni mtu mzima. Unavyoongea naye hivi huku unamfokea, huwezi jua anajisikiaje moyoni. Kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho anakihangaikia sasa hivi mpaka unamwona anapilika pilika nyingi, labda anatafuta kazi, usikute ndio kitu ambacho kinampa furaha kwa sasa hivi. Haina haja ya kumbanabana, mbona yeye kashabadilika? Wewe wasiwasi wako ni nini? Usio unamfokea hivyo. Ni mtu mzima sasa, anaelewa nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo wewe mpe nafasi tu, tutajua mwisho wake ni nini.
Mai, huyu ni mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu. Alafu najua kwa bahati mbaya sana ili toto ni nunda hii. Nikisema naliangalia hii sasa hivi utasikia kuna kesi nyingine. Mimi nafsi yangu hainipi kabisa. Yaani namuona kabisa huyu huyu.
Ngoja tuone itakuwaje. Sasa mimi nadhani tutoke. Tatiana, unajua nashindwa kumuelewa kabisa mdogo wangu. Yaani jana tu hapa nimetoka kuongea naye, lakini bado simuelewi, bado movement haziishi. Unajua kinachonipa wasiwasi nini? Changamoto yoyote ikiweza kutokea, mimi ndo nitawajibika. Alafu itakuwa ni kitu kibaya sana, umetupa hifadhi, alafu tuanze kukuletea usumbufu.
Twizy, hebu ondoa shaka kuhusu Remi. Ila tumpe muda kwanza. Maana ile siku tunazungumza alisikia kuhusu mwanasheria. Alafu alikuja kuniuliza na alipaniki sana. Kwa hiyo tujaribu kumpa muda, labda kuna kitu anahitaji kufanya.
Kwa nini sasa panic? Yaani hajui tunamuongelea mwanasheria kwa namna ipi afu ana panic.
Nilijaribu kumuelewesha kwa jinsi ninavyojua, lakini alikuwa mgumu sana. Ila tusimtie mashaka sana. Ni wa kwetu yule. Kwa tujaribu tu kumvumilia kwa hali yoyote ile.
Unajua ni vitu vingi sana ambavyo yeye kavisababisha, na hata maisha ambayo tunaishi chanzo ni yeye. Najua sana akili yake, najua anawaza nini. Alafu akitaka kufanya vitu anakuwa hivi hivi, hataki kumuelewa mtu yoyote. Ndio maana anakuwa na wasiwasi.
Naelewa Twizy. Unajua kwa jinsi Remi alivyo, namaanisha kwa watu wakiwa na namna ile kama Remi, kuna vitu lazima wavifanye ili kuwa sawa. Kwa hiyo tujaribu kumpa muda. Tambua yule ni mdogo wako na unamjua vizuri. So ishi naye tu kwa akili.
Sawa, maneno yako ni mazuri sana kwa ajili ya kumtetea, ila wasiwasi ndio akili.
Sawa Twizy. Ila sio kama anamtetea. Unajua mtu akipata nafasi ya kuzungumza au kufanya kitu, mwache afanye.
Sawa Tatiana, ila samahani sana kwa usumbufu wote ambao unajitokeza tukiwa kwako.
Wala usijali, kila kitu kipo sawa.
Sawa.
Kijana wangu umenifurahisha sana na hakika umenielewa.
Baba, mimi nanuia ugumu sana kiukweli. Kwani hamna njia nyingine ya kufanya mpaka tumwage damu ya mtu? Lengo langu mimi haikuwa kudhulumu nafsi ya mtu. Mimi siwezi kiukweli. Kama ni hivyo, siwezi kuwa ndani ya huo mpango wako.
Unajua utafutaji ni mgumu sana wa pesa na utafutaji wa mali. Huko nilipotoka mimi, nimetoka mbali sana na huyu binti. Huyu binti nimemlea akiwa tangu mdogo kabisa. Mamake nilimkuta alishamzaa, na binti huyu anajua mimi ni babake mzazi. Lakini wewe kijana wangu, nilishakueleza undani kabisa, hii mali inabidi tubaki nayo mimi na wewe, na huu ni urithi wako. Mimi sina mali nyingine.
Baba, hayo ni mambo ya zamani. Mimi nina uwezo wa kupambana na kutafuta kilicho changu kuliko kudhulumu nafsi ya mtu. Kama ulikuwa na mpango huo zamani, basi tuache, kwa sababu bado tuna amani. Hata nikimfanya kuwa mke wangu kama unavyohitaji, bado mali itabaki kuwa upande wangu baba.
Kuna kitu ukielewi.
Huyu binti yeye ameua kwa ajili ya mali. Alafu leo hii unazungumzia kwamba unaona kama vile tunataka kumdhulumu. Huu mpango wangu mimi huu. Na hii ni series. Mpaka tulipofika hapa mimi ndo mwenye najua ni kitu gani nafanya. Na hii ndio nafunga chapter. Alafu unataka kunikatalia?
Kwani unataka kuniambia nini baba?
Nimeshakwambia, unataka nini tena zaidi ya hapo?
Kwani baba alisababisha mauaji kwa nani kwa ajili ya hii mali?
Ni rafiki yangu.
Nimekubali. Lakini jambo lolote litakalotokea kwenye mpango wako, hakikisha nisihusishwe.
Hebu nenda kafikirie, alafu utaniambia.
Inania ugumu kidogo baba, kwa sababu
Unajua Mai, kuna kitu natamani nikwambie kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Najua fika unamjua Remi vizuri jinsi alivyo. Japo mimi sijamjua bado kivile, ila hata kama ana mapungufu kiasi gani au ana makosa mangapi, ila natamani sana niishi na Remi sehemu moja. Inamaanisha kwamba nampenda sana Remi na natamani awe mwanaume wangu, yaani awe mume wangu. Kwa hiyo mimi sijui ile unalionaje wewe.
Kwa upande wangu mimi uko sahihi, kwa sababu wewe ni mtu mzima sasa hivi na una machaguo yako mwenyewe. Unaweza kuchagua huyu ni mtu sahihi ambaye anapaswa kuwa naye na huyu si sahihi. Kwa hivyo moyo haukatazwi kupenda siku zote. Popote unapojisikia kupenda wewe unapenda. Lakini ni vyema sana kama ukapenda pale ambapo unapendwa. Yaani ili usije baadaye ukaumia. Nahisi unanielewa nini namaanisha. Alafu isitoshe, Remi ni mtu sahihi ndio, sikatai. Kingine Remi mimi sijamzoea sana. Alafu kwa hivi vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hapa katikati, Remi hatumwamini sana na wewe unalijua hilo. Sijui mwenzangu umefikiria hilo kabla ya kutaka kuniambia hicho kitu?
Ndio, nimeshalifikiria hilo, ila mimi namwamini Remi. Hawezi kufanya kitu cha tofauti wala kitu kibaya kwa sasa. Maana kashaamua kujirekebisha na ameamua kuomba radhi yeye mwenyewe. Ila nawaza nitaanzaje kumwambia, kwa sababu unajua mwanamke kwenda kwa mwanaume kumwambia unampenda ni ngumu. Kwa hiyo naona kaugumu kidogo, sijui unanisaidiaje hapo labda.
Unajua nini Tatiana? Mimi Remi namheshimu sana. Isitoshe sina mazoea naye sana. Kwa hiyo swala la mimi kukusaidia wewe kwenda kumwambia Remi, hilo ni uongo. Ila labda nikwambie kitu kimoja. Wewe mfuate. Usimuogope. Si umempenda mwenyewe? Moyo wako umeridhia kabisa ukiwa na yeye unahisi utakuwa na furaha. Mfuate kabla hujachelewa. Ni bora umwambie mapema akajua au akaelewa, na kama na yeye alikuwa na hisia zozote za kimapenzi na wewe, tujue tunafanyaje.
Ni sawa Mai, nimekuelewa. Ila unajua nini?
Wasiwasi wangu mkubwa sana ni kuhusiana na mahusiano aliyokuwa nao mwanzo. Sijui alipitia nini huko mwanzo, wala ni changamoto gani iliyomkuta sana. Ila acha nitajaribu kumwambia, ili mradi tu nijue itakuwaje.
Hicho ndio kitu kizuri sasa, kwa sababu umeamua kumpenda, hauna budi kubeba majukumu yote na kumfanya awe na furaha kama mwanzo, kwa sababu huko alipotoka, yani amevunjwa moyo sana kwa jinsi tu ninavyomuona shemeji yangu. Kwa hiyo hakikisha ukiwa naye unajua jinsi gani ya kumtuliza.
Kwa hilo nitajitahidi, na mimi sitoshindwa. Ila leo nina furaha sana. Alafu unajua ametoka, eh? Natamani ningepika chakula kitamu kwa mikono yangu mwenyewe, ili mradi atakapokula yeye mwenyewe nikifikishia tu ujumbe itakuwa ni rahisi kunikubali.
Huo sasa ni uongo. Yaani yale chakula tu akupende, wewe sema unaenda kuweka dawa huko na wala wako mlogi. Shauri yako.
Mimi wala siwezi kumtilia dawa kwenye chakula, sina tabia hizo kabisa. Ila leo nina furaha sana, naamini chakula nitakachokiandaa kweli kitakuwa bora. Kwa hiyo niache niandae tu.
Sawa, nitasema nini? Ushakuwa wifi yangu wa ukweli, huku na huku. Haya bwana, ngoja tukisubiri hicho chakula.
Asa mke mwenzangu tuseme. Ngoja mimi niingie jikoni basi.
Haya poa, mimi nipo.
Ah, kiongozi.
Ah, kwema bro.
Ah, na kukumbuka mzee. Karibu.
Ah, asante. Kwani unaishi humu?
Ya, mimi naishi hapa ndio.
Ah, kuna mzee mmoja hivi anaitwa mzee Kambi Kaboya, nimesikia anakaa maeneo haya, si unamfahamu?
Si Kambi Kaboya sijui. Unajua mimi mwenyewe si mwenyeji sana hapa.
Ah, lakini niliambiwa anakaa maeneo haya, ndio ndio mtaa wa White House, nyumba nyeupe nyeupe nyingi.
Ndio huko White House. Labda sasa ufanye hivi, jaribu kwenda kwenye ile nyumba pale ndio kwa naniliwa